Mtazamaji, karibu sana. Mimi ninaitwa Alfonsi Kusaga na leo tumefika kwa babu hapa nyumbani kwake kuzungumza naye, na tunataka kidogo tufahamu historia ya babu, lakini pamoja na yale maisha ambayo anayaishi, vile vile kuweza kufahamu kipi cha kujifunza kwa wazee hawa wa zamani. Babu, majina yako unaitwa nani?
Selemani Salimu Mkwawa.
Selemani Salimu Mkwawa, jina maarufu ni Mkwawa, eh?
Mkwawa.
Babu, kwa kumbukumbu zako umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 1912.
Mwaka 1912. Kwa mahesabu ya kawaida ni karibia miaka 109.
Sawa. Naona ni sawa sawa.
Miaka 109 ndio unayo sasa.
Na tisa sawa. Ndio nayo hivi sasa.
Babu, wewe ulizaliwa mkoa gani?
Mimi nilizaliwa Dar es Salaam, lakini kukua kote nimekuja kukulia huku, maana yake baba alipata na uhamisho na kwa kazini kwake akaletwa huku Arusha.
Sawa.
Basi tukafikia huko sehemu za JR huko.
Osunye JR hapa hapa Arusha.
Hapa hapa Arusha.
Yaani miaka hiyo wewe ulizaliwa Dar es Salaam, mkahama moja kwa moja mpaka Arusha hapa.
Dar es Salaam. Moja kwa moja na Arusha hapa.
Babako unakumbuka alikuwa anajihusisha na nini?
Yeye alikuwa ni askari wa wanyama wa pori. Ilikuwa ndio kazi yake hiyo.
Kipindi hiyo ilikuwa inaitwa bado TANAPA.
Naona ilikuwa ni askari wa wanyama wa porini tu.
Mlikuwa mnajua tu wanyama porini.
Hivi.
Na wewe katika maisha yako hayo, kukua ujana hapa na pale, ulizunguka wapi na wapi?
Mimi nilizunguka zaidi nilizunguka Tanga kidogo, nikarudi, alafu baadaye katika ujana nikaenda Mombasa,
Okay.
kikazi kazi, maana nilikuwa dereva mimi.
Sawa.
Hapo kule Mombasa nikaoa mwanamke Mwarabu. Sasa akapata ujauzito, nikafikiria sasa kule ndikuwa naheshimika sana, manake nilitengeneza gari yao iliharibika, ilikuwa imeharibika muda mrefu, imekaa pale uani. Mimi nikaitengeneza ikapona kabisa. Basi yule Mwarabu akafurahi, akasema lazima nimuoe mtoto wake.
Sawa.
Nikamuoa, nikaendelea kukaa. Manake ndikaa kule miaka kama 12 hivi Mombasa.
Okay.
Basi kaishi. Sasa nikafikiria mimi sasa narudi kule kwetu. Na kule kwetu kulikuwa ni sehemu za Jiara, kule ndio nyumba yetu ilikuwa, mpaka leo ipo nyumba ya marehemu mzee wetu. Basi nikamwona mjamzito, siku moja nikatoroka usiku, nikamtoroka kabisa. Nikamtoroka kabisa.
Kwa nini ulimtoroka na wakati
Nikaona aibu, nitakwenda kuona aibu huyu nikimpeleka kule nyumbani.
wapi huku nyumbani? Kwani nyumbani palikuweje?
Palikuwa ni shamba shamba tu.
Kwa hiyo mazingira ya nyumbani yalikufanya ukatoroka kabisa.
Nikatoroka kabisa, nikamtoroka mjamzito. Bwana.
Na
Basi nilipotoroka kuja huku ndo nikamuoa huyu bibi sasa.
baada ya hapo huyu bibi sasa. Sasa unakumbuka alijifungua?
Ndo
Alijifungua huyu?
alijifungua mtoto wa kiume. Rafiki yangu aliniletea habari, lakini nilimuomba rafiki yangu asiwaeleze kwamba wewe unafahamu huku nyumbani, maana usiwalete huku nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo huko kwenye nchi ya mbali una mtoto huko
Na mtoto huku
na hutamani ya kufahamu.
sijui hawezi kunifahamu kwa sababu nilitoroka yeye na mimi yuko tumboni.
Okay. Unakumbuka vizuri ulisoma mpaka darasa la ngapi babu?
Mimi nilisoma mpaka darasa la 4 tu.
Darasa la 4.
La 4 tu.
Ni kama mwaka gani?
Ni miaka mingi hiyo kwenye ni kama 1000
900 na kitu hapo.
na kitu hapo kidogo mbele hapo ni kama miaka 4 namna hii. Ni maana nilisoma soma nikiwa bado mdogo mdogo tu,
Okay.
baba akashindwa ile uwezo wa kuniendeleza.
Wa kukuendeleza. Sasa ikawaje ukawa yaani ulimaliza form 4 Ulienda kufanya kazi gani sasa?
Sikufanya kazi yote, nilikwenda kufanya kazi ya umakanika tu, mekanika tu.
Okay. Ukaenda kujifunza.
Nikani kujifunza mekanika nikajua, basi ndio kazi zangu za kwanza hizo.
Okay. Umekanika wa magari.
Baadaye wa magari.
Okay.
Baadaye kidogo nikawa dereva. Basi nikawa dereva na napendwa, manake nikionesha cheti changu cha umekanika na cha udereva, basi wakaona huyu ndio dereva mzuri huyu.
Sawa.
Gari ikimharibikia pahali popote anaweza kuirekebisha namna hiyo.
Okay. Ule kufanya mashirika yote ya kiserikali. Okay.
Nilifanya mashirika mawili.
Okay.
La kwanza ni idara ya maji, la pili TANESCO.
Sawa. Na katika hizo idara ambazo ulidumu zaidi ni nani gani?
Ni TANESCO.
TANESCO. Sasa TANESCO ilikuwa kama nani miaka hiyo?
Nilikuwa kama dereva tu, dereva mwisho nikawa mkuu wa madereva, madereva wengine mimi ndio msimamizi wao, basi namna hiyo.
Sawa. Bwana babu ana miaka 109. Miaka 109. Na unakumbuka kama labda una marafiki zako ambao umezaliwa nao na uliwakuta labda Arusha na vitu kama hivyo na bado wako hai mpaka sasa?
Wengine kidogo wako kama wawili watatu wanne namna hii basi. Wengine wengi wametoka toka, wametutoka, wametangulia.
Wametangulia mbele ya haki. Na babu, katika hayo maisha yako yote, Arusha palikuweje? Yaani kama tunavyoiona Arusha ilivyo sasa hivi, Arusha palikuweje?
Arusha ilikuwa iko jizajiza kidogo, kama kule kwenu pale pale iko mitambo ya nini ya radio pale, eh? Kule kulikuwa kunaitwa kambi ya fisi.
Sawa.
Kambi ya fisi maana yake palikuwa panauzwa nyama za mbuzi nyingi sana sehemu za barabarani pale.
Sawa. Hapo Ngarenaro hapo.
Basi hapa Ngarenaro hapo
Ambapo sasa ni Ngarenaro. Okay.
Basi ikawa ndio panaitwa kambi ya fisi.
Sawa.
Tunakwenda kununua nyama ya mbuzi nini nini namna hii.
Sasa hii fisi ilitokea wapi?
Basi ni kambi ya fisi kwa sababu fisi wanapenda sana nyama au na mifupa.
Sawa. Kwa hiyo mkaunganisha ikaitwa kambi ya fisi.
Ndio maana kambi ya fisi. Kule kulikuwa mtaa ule unaitwa kambi ya fisi.
Ngarenaro haikuwepo.
Ngarenaro ni huku, kule juu si mitaa bwana. Kule juu ni mtaa wetu, ni wa kambi ya fisi.
Ya fisi. Na katika hiyo mitaa yote, yani Arusha ilikuwa ni pori ama ilikuwa ni
Sio pori, ilikuwa migomba mingi.
Sawa.
Kama hapa palikuwa mgomba jiza la kabisa hapa palikuwa
Okay. Na ilikuwa ni maeneo ya watu.
maneno ya watu maneno ya Masai wenyewe wenyeji wenyewe.
Maeneo ya watu. Miaka hiyo ulikuwa unanunua eneo kwa shilingi ngapi?
Miaka hiyo unanunua blanketi unajua bei zilikuwa rahisi, karibu shilingi 2000 namna hii na nusu unapata blanketi na chupa moja ya piwa. Kuna pombe inaitwa piwa. Basi blanketi na piwa ndio unapata eneo.
Eneo. Kwa hiyo ilikuwa sio pesa.
Sio pesa. Sio pesa.
Unaenda kwa walikuwa wanaishi sana sana Wamasai.
Wamasai ndio kwao maana yake hapa.
Ukihitaji eneo unampelekea blanketi na piwa.
Na piwa basi.
Umepewa eneo.
Anakupa eneo la migomba, basi una migomba unaitoa wewe na kwa kwako kabisa.
Linakuwa la kwako kabisa.
Unaishi kabisa moja kwa moja mpaka leo tunazo sisi nafasi za namna hiyo.
Hapa ni kwako, hapa tulipo. Hapa tulipo ni kwako. Hapa tulipo.
Hapa ni kwangu hapo.
Hapa ni kwako. Wewe ulinunuaje ama hapa?
Ni hiyo nani blanketi na chupa moja ya piwa.
Hapa.
Hapa. Bwana. Kabisa.
Hii ni historia bwana. Sawa sawa. Lakini katika huo ukuaji wako wote, kukaa na nini, serikali ilikuwa ya namna gani sasa?
Serikali ilikuwa kama kawaida ni serikali, manake ilikuwa wakati huo sisi tunahamia hapa nini, ilikuwa ni serikali ya Waingereza. Serikali ya Waingereza ilikuwa wazungu.
Sawa.
Ndio ndugu yetu Rais Nyerere ndio akaanzisha mambo, kasoma soma naye iwe zaidi labda, ndio akaanzisha mambo ya kudai uhuru ili tutawale kila mtu nchi yake.
Sawa. Okay.
Tulikuwa kidogo tunampinga, tunasema huyu hawawezi hawa wazungu kweli. Lakini Mungu alimsaidia mpaka aliwaweza. Bwana. Na wakati huo mimi japo ninafanya kazi, lakini ilikuwa niko mbele mbele na kuni vyama, kuni chama cha Nyerere.
Sawa. Sawa. Ilikuwa chama gani?
Bwana, kilikuwa chama cha tano.
Sawa.
Naona bwana. Basi mimi nikawa mbele mbele pia. Ikawa mara nyingine tunasaidiana na Nyerere. Basi mpaka mwisho tukapata uhuru. Wakati tunapata uhuru, nimeshamuoa huyu mama.
Sawa.
Siku hiyo tunapata uhuru, ina kachinjwa ng'ombe kubwa kabisa hapo, karibu ya zimamoto hapo ndio tulikuwa tunaishi hapo.
Ah. Sawa, sawa.
Kikazi maana yake huku nilikuwa nakaa quarters
Ulikuwa unaishi nyumba za serikali?
za serikali.
Sawa.
Basi ndio tukapata uhuru. Na ni naye mpaka leo, bahati Mungu ametusaidia mpaka leo tunazeeka pamoja.
Na una watoto wangapi babu?
Tulikuwa na watoto wanane.
Watoto 8.
8.
Wote wako hai?
Walifariki bahati mbaya tu, ugonjwa, maradhi nini, moja moja.
Okay. Na sasa hivi wamebakia watoto wangapi?
Fariki mmoja. Mmoja aligongwa na gari akafariki. Na huyu wa pili juzi juzi tena aligongwa na gari, gari yao waliokuwa ndani ya gari kagongwa naye akafariki juzi juzi tu.
Okay. Okay.
Ni miezi 4 tu nafikiri imepita.
Sawa.
Huyu mmoja huyu.
Kwa sasa hivi
Wengine ni ugonjwa ugonjwa tu.
sawa. Kwa hiyo kati ya watoto hao 8, wangapi wako hai sasa?
Wako wawili tu, wambaki wawili tu.
Kwa hiyo 6 wote wametangulia mbele za haki.
Wametangulia mbele za haki.
Wajukuu nao wangapi? Na vitukuu?
Wajukuu nao kama watano namna hii, wajukuu wakubwa ambapo nao wana watoto na vitukuu kama hivi, vingine hivyo hapo, mmoja yule na vingine wanavyo wenyewe manyumbani kwao.
Okay. Wale vitukuu nao wana watoto.
Watukuu nani, wajukuu ndio wana watoto.
Okay.
Vitukuu bado.
Vile inaitwa vile mbwekezi. Vile bado.
Vilembwe bado.
Sasa babu, ulipata fursa labda kuzungumza na Nyerere enzi hizo, yani kukaa naye hivi kuzungumza?
Tulikaa naye tukazungumza, tulikaa pamoja, tumekuwa tunafanya kazi, tunazungukia mara nyingine, tuna time za chakula tunakula pamoja.
Okay.
Mimi niliishi naye muda mrefu sana.
Na mlikuwa tuseme kama marafiki hivi?
Ni kama marafiki hivi. Yaani mimi aliniona ni kama msaidizi wake wa kuzungumza na watu kuwaingiza ndani ya chama.
Babu, au wewe ulikuwa mjanja sana?
Hapana, nilikuwa ni mtu wa kawaida tu bwana.
Kwa hiyo ulikuwa unapata muda gani sasa wa kumhudumia Nyerere na muda wa kwenda kwenye kazi za TANESCO?
Muda wa kumhudumia Nyerere ilikuwa ni kama siku za Jumamosi na Jumapili. Napata nafasi hiyo ya kushughulika na mambo ya chama.
Na usalama wa kipindi hicho alianzaanzaje kuomba uhuru kwa hao Waingereza ambao unasema wao huenda mwanzo mlimpinga pinga mkasema kwamba huenda asingeweza?
Tunaogopa kwamba tukasema hawezi huyu. Alianzishia huko kwao, huko kwao huko Giriama sijui Butiama huko.
Butiama.
Lakini mpaka akaja nchi hizi huku kwetu Arusha alikaa sana. Basi
Na Azimio la Arusha kipindi hicho wanasema walinania Arusha, walianzisha Arusha hapo. Walianzishaje?
Basi kimazungumzo tu na nini. Mpaka leo pako pahali pa hiyo nyumba iliyofanyiwa Azimio la Arusha ni kule, kama unakwenda hospitali, iko hospitali pale, alafu huko Mwenge pale, Basi mnara wa Mwenge pale, basi upande huu kidogo ndio iko ile nyumba ya Azimio ya Arusha.
Yeah. Mm. Mnara Mwenge pale. Mm. Na miaka hiyo babu, mlikuwa mnalipwa mishahara shilingi ngapi?
Wakati huo mshahara ulikuwa mdogo sana.
Mm.
Mimi nilikuwa mpaka nilikuwa kiongozi wa nani, nilikuwa mshahara wangu mimi ni shilingi 75,000 basi kwa mwezi.
Eh? Shilingi 75
75 kwa mwezi.
kwa mwezi mmoja.
Na poshoposho ambazo ulikuwa unapata kutoka kwa Nyerere?
Hiyo ni sisi wenyewe, hizo huwezi kuziweka maanani, maanake sio kitu kinakaa cha lazima.